Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, wapenzi wa klipu za Babu Haji Soda ya Ngeni, asante sana. Mwenyezi Mungu kwanza tunamshukuru, alhamdulillah, akakamwaka kanaendaenda hivyo, kamwaka kanaendaenda na tunategemea kupata mambo yaliyokuwa mazuri, na pia vile vile napenda kuarifu ndugu zangu kwamba yule bwana corona anaanza kujongea jongea, kwa hiyo misongamano na kadhalika ambayo si ya lazima tunaweza tukaepuka. Na pia vile vile nachukua kwa nafasi hii kumshukuru sana rais wangu wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan kwa wema aliouonyesha kwa wahanga, kwa watu waathirika. Manake alisema hivi, usiwaite wale ni wahanga. Mhanga anaenda sehemu kivita kwamba ninakwenda vitani, lakini kitakachotokea ndicho hicho hicho, najitoa muhanga. Huo ndio muhanga. Lakini kwa wale ambao wamepata matatizo ya El Nino, basi Mwenyezi Mungu awaraze mahali pema, na pia vile vile Mwenyezi Mungu atuepushe na matatizo kama haya. Asante sana na kumshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katika nafasi yake anapenda kumkatibijia mkuu wa mkoa wangu ili ni jembe ngalo na mafumo lile kwema na nyamaru huko. Hatari sana. Kuna jambo moja lilikuwa likinikera sana, kiubinadamu sio zuri, na kidini sio zuri, kiserikali sio zuri. Amelifanya kwa ushujaa kabisa mkubwa sana. Nakupa hongera sana mkuu wa mkoa wangu, waweja sana. Mungu akukunane akutule miaka 100 halafu akuingegejereruka kwa alushiro kwa sababu ipo sababu hiyo. Inshallah taala, alhamdulillah. Mada yangu ya leo inasema ni jinsi gani ya kuweza kuweka nguvu, jinsi ya kurudisha nguvu zako za asili, au jinsi ya kuupa mwili wako nguvu za kuweza kufanya maajabu na kufanya miujiza. Mwili wako wewe ndiye mganga wako, mwili wako ndiye mchungaji wako, mwili wako ndiye roho yako, na mwili wako ndiye driver wako. Kwa sababu kuna wengine ambao wanakuta kwamba ule mwili wako, spirit yako ya kuzaliwa ikiwa ina tatizo, basi ujue kwamba na wewe utapata matatizo. Na pia ile spirit yako ya kuzaliwa ndiyo inayokuongoza wewe, lakini wewe ukiilazimisha iwe mbaya, itakuwa mbaya vile vile. Ndio maana hata katika ibada za kuweza kutengeneza masuala ya roho, au unaambiwa usitumie kitu chenye roho yeyote: mbuzi, kuku, ng'ombe, samaki, mayai, mafuta yanayotokana na wanyama mbalimbali, ndege, sisimizi, vyote hizo usile, kwa sababu ya kuweza kujikurubisha, kujikurubisha, kujikurubisha. Ni ibada unaweza kuwa unafanya, ni ibada ya kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala anijalie kitu fulani, lakini kwa nini vitu vya roho usivile wakati Mwenyezi Mungu kavihalalisha uvile? Hapo kuna swali. Kwa nini katembo usigonge? Umeona, hapo kuna swali. Kwa nini kasigara usikakatimije? Ni kwa sababu ile wale nature yako ya kuzaliwa uweze kuitengeneza katika uzuri. Ukiwa ni jambazi, ukiwa ni mchawi mchawi, ukiwa ni mtu mwenye tabia mbaya mbaya, basi ile spirit yako huwa inakuwa namna hiyo hiyo. Mtu mwenye roho mbaya kabisa akifanya kitu kibaya, basi huwa kinajibu kwa haraka sana, hata kama ni uchawi. Lakini akifanya kitu kizuri, basi kinakwenda kwa aste aste.
Njia hii nataka kuwapa ni njia ambayo ni nzuri sana, ambayo inaweza kukusaidia katika kupata mali, kupata utajiri. Sio mpaka uende kwa nani nani ule sijui kafanyeje. Hata unapokwenda kwa Babu Haji kununua pete, basi yule wa asili yako uliozaliwa naye awe yuko safi. Hata unapokwenda kuombewa, yule wako awe safi. Ndio maana unakuta hata katika dawa mnaweza mkaenda watu 6, 7, watano wakafanikiwa, wawili ikagoma. Kwenye maombi utaenda utafanya hivyo hivyo, yule mchungaji siku hizi msanii bana, mimi sijapona, lakini fulani kapona, tulikuwa tuna ugonjwa mmoja. Inategemea na wewe ni nini umekifanya, spirit yako iko namna gani. Na pia na wewe unaweza ukasema kwamba na mimi sasa leo naanzisha kanisa langu, kachukua katunguli kako kakazika mle ndani, alafu kaanza huku kuona kadibija kama maombi. Kifa njoo na uwezo wa kufufua. Haya, ukiwa mlemavu njoo naweza kukuwekea mguu. Amekufa miaka 100 nitamrudisha. Umeona, watu watakukubalia japo kile kitu kinakuwa sio cha kweli. Sisi tunatafuta thawabu na tunatibu watu. Kwa nini kule watu wanajaa Muhimbili, wamejaa, wamekatika miguu, watu wamejaa, hawana mikono, watu wamejaa, wamepinda, watoto wamezaliwa wamepinda namna hii, kichwa kikubwa hicho. Kama unaweza kumrudisha tu, twende hospitali ni jamani, tukajitahidi tuwarudishe wale watu kwa uhai. Umeona? Lakini kwa sababu ile spirit yake na nguvu, wewe ya kukuweza kukuconvince ukaenda kwake. Ndiyo maana unaweza ukaenda, japo unajua kwamba huyu mtu hawezi kukuongezea mguu wa tatu au ule ule uliokatika akaurudisha, lakini utakwenda kwa majambo mengine, utakuwa utafanikisha, lakini utakwenda tena, utaelekeza na mwingine atakwenda tena. Asante sana. Na wewe unapokuwa ukifanya jambo la aina yoyote, basi inatakiwa uanze kujua kwamba hili jambo nalifanya ni kwa wakati gani. Wakati huu ni wa moto, wakati huu ni wa upepo, wakati huu ni wa maji, wakati huu ni wa udongo. Je, mimi nature yangu hasa ni nini? Ndio maana unakuta kila binadamu ana nature yake. Kuna nyota kuu nne ambazo ni moto, upepo, udongo pamoja na maji, ambavyo inatakiwa ukijue hasa wewe cha kwako ni kipi, ndicho ukitumie sana. Na hata unapokuwa ukitumia uchawi wa mishumaa, basi unaangalia mshumaa wako ni upi. Inaweza ikawa ni maombi ya kutumia mshumaa mweupe, lakini kwa sababu wa kwako ni mwekundu, basi utaweka mweupe na mwekundu uweke kama kiwakilisho chako mwenyewe. Asante sana. Hizi ndizo nguvu za asili za kwako mwenyewe za kuzaliwa nazo. Na pia kuna nguvu za viumbe. Kuna nguvu za viumbe ambao wanakuwa wawili, wa kuangalia mema yako unayofanya na mabaya yako unayoyafanya. Sasa katika hawa wawili kuna mmoja atakushauri kufanya mabaya, kuna mmoja atakushauri kufanya mazuri. Sasa wewe utakapokuwa umeelekea sana ni mahali gani, basi yule ulikomwelekea ndiye atakuwa na nguvu sana. Ndio maana unakuta kwamba mtu akijiendekeza sana katika mambo ya kichauchawi na ushirikina shirikina, basi huwa hata akishika mkaa akanuia vizuri kabisa, ile mzimu inakwenda kufanya kazi, ile roho inakwenda kufanya kazi. Zomiri sokoro wabeja sana, wakondia erokamano. Asante sana. Hizi ndizo nguvu za asili ya mtu. Nguvu za kuzaliwa nazo ndizo mtu anapokuwa amekufa. Sasa zile mbili ambazo umezaliwa nazo, ndio maana mzungu anaweza akakwambia kwamba unakufa, lakini tena unakuja kuzaliwa kwa mtu mwingine. Sasa umekufa, umeshaoza, unazaliwa kwa mtu mwingine. Unazaliwaje? Ni wale uliozaliwa nao.
Wale uliozaliwa nao wale wawili. Unapokufa wewe, wanabaki wale wako hai. Sasa wale ndio hubadilika na kuwa mzimu wa mtu. Ili somo ni refu sana, tutakwenda nalo taratibu mpaka itafikia ni namna gani mzimu ni nini, unaweza ukaufanyaje mzimu ili kuweza kukusaidia katika majambo fulani. Msaada ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini kuna vitu vingine ambavyo tunaweza tukaviomba msaada na vikatusaidia. Mfano, unaweza kusema kwamba huyu bwana mambo ya kuomba mzimu, kuomba majini, kuomba nini. Sasa mfano kama wewe una mikono na miguu, lakini unatafuta mfanya kazi, unimlipa pesa akulimie shamba. Umeona? Ndiyo sawa na mtu anayekwenda kutafuta jini, anakwenda kutafuta mzimu ili umsaidie katika utafutaji wake. Hiyo sio mbaya. Wabishi wapo ambao sio wabishi wapo, lakini haya mambo yapo. Asante sana. Na mzimu na wenyewe unaweza ukafanywaje ili uweze kukusaidia au uweze kukuharibu. Unajua, mtu anapotaka kukufanyia jambo baya anakuambia tumtizame nyota yake. Hii tumtizame nyota yake. Hapa ukimuuliza mtu nyota ya mtu huwa ikoje? Oh, ile nyota amezaliwa tarehe 21 mwezi wa pili, nyota yake inakuwa ni punda. Sasa pale anatawala Mirihi, au ni moto. Sasa wewe tarehe 21 mwezi wa pili ulioitaja wewe, mbala mwezi ilikuwa hapa katikati na mwezi ulikuwa ni mwingine kabisa. Ndio maana huwa nawaambia hata katika vitabu vyangu vingi nimeelekeza vizuri kwamba unaweza ukafuata tarehe, unaweza ukafuata jina, unaweza ukafuata mwanzo wa jina, unaweza ukafuata herufi, lakini nyota sahihi kabisa kama utajua nimezaliwa tarehe ngapi, mwezi wa ngapi Kiarabu. Sasa hivi inaweza ikawa tarehe 15. Ukisema Kiarabu leo ni tarehe 15, toka nje kaangalia mbala mwezi iko katikati na iko full moon for English. You were speaking English, wengine hawajui. Umeona? Ehe, inakuwa iko katikati. Sasa iko katikati hapa, wewe kizungu inasema tarehe 1, wakati mbala mwezi uko katikati. Ukifata tarehe umepotea. Inatakiwa ufate jina lako ulilozaliwa pap ukaitwa na jina la mama yako. Hivyo vitu ukivitizama ndipo unapata asili ya nyota yako. Asante sana. Na pia kuna mizimu ya kuja ya ukoo ambayo sasa ndo ile ambayo mtu amezaliwa nayo. Nobona sasa bakanyamaisho abo banduru bamureguza bakitengea njoka banowogu bakayura nkuba, pye bayibambangulu banani baguma, wote wale walikuwa wana wale roho zao. Sasa zile roho zao zinatoka, unapokuwa umefariki wanaingia kwa mtu mwingine. Ndio maana kadri ya siku zinavyokwenda matatizo ya mapepo yanakuwa ni mengi kupita kiasi. Tumeelewana? Asante sana. Na pia nayo yako mara mbili. Mizimu nayo iko mara mbili au mara tatu au zaidi. Kuna mzimu watu hawajui kutofautisha mzimu wa asili, kuna mzimu wa kuja na kuna mzimu wa kutumwa. Mtu anapotengeneza kimdori akakitia athari yako kama labda ni nywele, kucha, kivuli, nini na kila kitu, akamaliza akaenda akafukia sehemu, akakichinjia, akakiamrisha kifanye jambo kadha wa kadha wa kadha, hilo linageuka kuwa limzimu. Lile kaburi lililotumika kwenda kufukia kile kitu ndilo limzimu litakalokuja. Utashangaa wewe ni mdengereko, lakini unapandisha limzimu la Kizaramo. Umeona? Na nitawapa siri ni kwa nini kila mtu mwenye kuwa na asili ya mzimu Lazima awe na mzimu wa Kimasai, mzimu wa Kiraturu, mzimu wa Kimang'ati. Ni kwa sababu gani? Unakuta ni Msukuma lakini ana Mrua, ana Manyema, ana Wabisa, ana Masai, ana Kongoro, japo Kongoro yeye ni wa kupandikizwa. Umeona, hizi ni elimu, hii ni elimu ya kiimani ambayo inatakiwa iwe tuwe nayo na tuisome zaidi. Mizimu ipo, mizimu ipo na ipo kweli kweli na ipo kabisa kabisa. Nguvu za asili ndizo huleta mafanikio kwa mtu au kuleta mikosi, lakini hivi vitu ni kutegemea na wewe, huo mzimu wako umeweka namna gani, au roho wako umeweka namna gani, au ile nature yako ya kuzaliwa umeweka namna gani, au imewekwa namna gani na watu wengine, kwa sababu inapowahiwa ikapigwa kufuli pap, ndio mtu anakuambia nyota zako zote 12 zimeisha, imebaki nyota moja. Sasa huyo si maiti eh? Huyo ni maiti sasa, huyo ni maiti, nimebakiza nyota moja. Yeye mbona anatembea, mbona analala, mbona anaishi hivi? Ukimuuliza dokta, hizi nyota zote nilikuwa nazo mimi zote 12 naishi nazo. Muulize kaswali, je, hizi zote hizi mpaka mtu amezichukua ameziweka wapi labda? Lakini kuna siri kubwa katika hizo nyota wewe unazozitumia, kwa sababu nyota ziko 12, lakini kuna nyota ambazo ni madhara kwako, kuna nyota ambazo ni rafiki za nyota yako, na kuna nyota ambazo ni za kwako mwenyewe mwenyewe kabisa. Ndio maana unakuta kuna mtu mwingine anachukua pete, unakuta pete ina kitu chekundu, bluu, njano, kijani, nyeupe, vyote kajibandika yeye, hajui kama kwamba mwekundu na mweupe hawaelewani. Amewatia kwenye ring moja, kabandika mkononi tap. Umeona, hivyo navyo vinaweza vikakuharibia nature yako ya asili. Asante sana. Nguvu za asili na zenyewe zina uwezo wa kuweza kukupa mali, nimesema hivyo. Utajiri unaweza kupata, unapata utajiri na mali kabisa kwa kupitia mizimu yako ya asili. Na mtu anapotaka kukufanyia jambo lazima anaangalia ile nature yako ya asili, mzimu wa asili wa mtu. Kila mtu ana mzimu wake wa asili. Mimi nina mzimu wangu wa asili, na mdogo wangu ana mzimu wake wa asili, na dada yangu ana mzimu wake wa asili, na nani atakuwa na mzimu wake wa asili. Kila mtu ana mizimu yake ya asili hii miwili mikuu, ambayo ukijua ni jinsi gani unaweza ukainua na ukacheza nayo, unaweza ukapata mali, unaweza ukapata umaskini, unaweza ukawa chizi, unaweza ukawa mwizi mzuri wa kuaminika, unaweza ukawa jambazi safi, unaona. Lakini hatima yake utakutana na Mama Samia na kukatibisha kakutuki waweje sana. Umeona? Kwa hiyo hivi vitu ni vitu ambavyo vya kuweza kuvifahamu na kuvielewa vizuri sana. Unaweza ukawa unajituma katika shughuli fulani, kumbe sio kazi ya nature yako ya kuzaliwa, basi ukajikuta wewe unafeli kila siku. Sasa pale utaanza kuwa na imani za kwamba nimerogwa, nimefanyiwa hiki, mimi bwana nina nuksi zangu haziishi, nimemaliza waganga. Lakini kuna njia ndogo sana ambayo unaweza ukaifanya na ukaweza kusimama vizuri kabisa kabisa. Ndio maana hata mtu akitaka kumchukua mtu msukule, mtu mnamuona yupo, kumbe mtu kaenda kule, huyu ni mtu na yule kule ni mtu. Je, imetumika sayansi gani hapo? Ina maana wale viumbe wako wa asili ambao ni pacha wako, wale wawili wale, sawa, wale wawili wale ndio wanakuwa wamemuvuzishwa kule. Wewe ukabaki hapo unakema, unaugua, unakema, unaugua, unakema, lakini hatima ya hatima sasa wale wanamuvuzishwa tena kwenye kanyumbani. Sasa ndipo anaamshwa huyu, anapachikwa kwenye kona ya mlango. Wa kwenye kona ya mlango wanawekwa pale.
Hapo sasa wamekaribia kufanyaje? Kumumuvuzisha wampeleke. Lakini pale kunakuwa kimechawekwa kitu ambacho ni badala sasa, ambao watakaa ile spiriti zako zitakaa pale, ionyeshe kwamba fulani bado yupo. Hena hawa tumekaka ruija wote mmefungwa macho pale, kimewekwa kitu kingine, yule mtu anatembea. Ndio maana unaambiwa kwamba nitawafundisha ni jinsi gani ambavyo unaweza ukawaweka vizuri watu wako wakawa ni kinga ya kukusaidia fi idhnillah. Bada'tu bismi ta'ati alqawiyya ala jami' al arwah alghasiyya aljamhuriyya wa zajartu bikum bihadha sa'min aliyya ala kulli maridin wa shaytanin jabbar bi haqqi shahmas shahmas yaqsi yaqsi shakhsa murasi shakhsa murasi. انزروا بسهام النار على كل مريض وشيطان بشهيور بشهيور مشل مشل شهيور شهيور مشل مشل شهيور شهيور مشل مشل شهيور شهيور مشل مشل شهيور شهيور. Jibu ya habiyura. Asante sana. Hapo nimetambika kidogo, manake naanza kusikia mahasira yanakuja, alafu muda wangu unaisha. Thank you very much. Kwa hiyo sasa hapa ninataka niwape dawa. Ni dawa gani unaweza ukaitumia ili kusudi kuweza kufanya uwe na power ya ajabu? Kwa kutumia dawa hizi, kwa kutumia mafuta haya, kwa kutumia mishumaa hii. Asante sana. Watu wanaijua mishumaa, sisi binadamu tunaijua mishumaa na kila mmoja anaujua mshumaa. Kuna mwingine amenipigia simu leo ananiuliza, Babu Haji, chumvi ya mawe ni nini? Kitu kama hicho. Sasa unashindwa umjibuje. Sasa ina maana kila kitu nikiweka niwekepo na kapicha kake labda eti. Asante sana. Kwanza kabisa, kama spiriti yako, mzimu wako umeweza kuwekwa vibaya, uko vibaya, unataka uweke sasa vizuri, uweke vizuri, uweke vizuri, unatakiwa ufanyeje? Sasa huu uchawi sasa ndio nawapa sasa huu uchawi ambao uko kwenye part 2 ya hii. Ukitizama part 2 ya hii utaona maajabu kabisa ambayo yanafanyika kwenye dunia hii ya Mwenyezi Mungu. Kwanza kabisa mshumaa kama mshumaa, ukichukua mshumaa mweupe, mwekundu, mweusi na kijani, hii mishumaa minne, halafu ukaipaka mafuta ya mdarasini pamoja na mafuta ya sandal udi, mdarasini na sandal udi, ukaipaka hii mishumaa yote, halafu ukakaa namna hii. Tena kama una shati kama hii ya bwana mkubwa inaweza ikawa ni nzuri zaidi. Sahau kuambia mashati bado yapo, kitambaa cha katimiri bado kipo, kitambaa cha zaituni sijakitoa tena kwa sababu nimeona kinaleta shida kidogo, Lakini vingine vipo, fimbo zipo, vidani vipo. Mwezi huu ukiisha tunaanza na mambo mengine. Kuna vitabu vipya vitano vinatoka tarehe 1 mwezi wa kwanza. Konki kibaya sana, waweja sana. Sante. Ukishapaka haya mafuta kwenye hii mishumaa, iweke chini vizuri kwa kuweka 1, 2, 3, 4. Asante. Alafu utakaa namna hii, utakaa namna hii, utaanza kusema mweupe ni wa kwangu, mweusi ni wa kwangu, mwekundu ni wa kwangu, pamoja na kijani ni wa kwangu, wote hawa ni wa kwangu. Mimi ninachokiomba, ninachokihitaji, nahitaji nguvu zangu ziweze kurudi. Ninahitaji kama kuna nguvu hasi katika mwili wangu, ninahitaji zikaweze kuondoka. Pia naomba nuru kuanzia leo, kuanzia sasa. Ukishamaliza namna hii, basi chukua chumvi ya mawe. Chumvi ya mawe tia kwenye ndoo ya maji. Kisha chukua kiini cha yai, tia katika ndoo ya maji, piga namna hii, poko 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 poko, itatoa povu kama sabuni. Hiyo mishumaa inawaka pale. Oga hiyo nini, unaweza kufanyia hata bafuni, chooni, ndani kwako, popote pale, mradi umefanya. Unaoga sasa kwamba ninatoa nguvu mbaya, Kuna nguvu hasi na kuna nguvu chanya. Umeona? Sasa natoa manguvu yale mabaya yale machanya yale ndiyo hasi. Ndiyo hasi hiyo. Ndiyo hasi. Natoa nguvu mbaya, nataka nguvu nzuri. Kwa sababu nguvu mbaya tunazipata namna gani? Unaweza ukaipitia njiani, unaweza uka mambo ya upendo haya ukaenda na limtu lina mkosi, unaona kuzunguka zunguka huku kwenda misibani na kwenyewe kuna kivuli kinaingia, kwenda kwenye makaburi kuna kivuli kinaingia, njia panda kupita pita mara nyingi mida ya mchana na alfajiri sana kuna vitu vinaingia. Umeona? Haya, kusinzia mida ya saa 12 wakati wa azana kuna vitu vinaingia. Mambo ni mengi. Umeelewa hapo vizuri? Kwa hiyo vitu vingi ambavyo vinaweza vikakuwekea nguvu mbaya katika mwili wako, na pia kuna dawa ambazo zingine zina vizimba vibaya. Mfano kama mizimu yako asili au majini wako hawataki vitu vichafu, vitu vya mfu. Umeona? Halafu unapewa dawa, unaambiwa hii dawa ni nzuri sana kwa kuoga, lakini dawa hiyo imechanganywa kajino ka kitimoto ile. Umeona? Halafu dawa hiyo hiyo imechanganywa na kangozi ka umbwa kidogo. Umeona? Sasa ni lazima itasababisha ile spirit yako kama ilikuwa haitaki hivyo vitu, basi itaweza kukutia giza, kwa sababu yenyewe haiwezi kukuhama, bali itakosa nguvu ya kuwa na wewe. Oga hiyo yai pamoja na chumvi ya mawe, huku ile mishumaa yako inawaka. Kisha maliza kuoga, kujilashia hayo maji, basi acha mishumaa yako iwake mpaka iishe. Halafu kisha wewe unaweza ukawa uko ndani mishumaa ukaacha inawaka, au ukajilashia chumbani kwako yale maji ya sabuni, kisha ukaacha mishumaa inawaka mpaka itakapokuwa imekwisha. Itakapokuwa imekwisha, basi chukua izoa zoa yale pamoja na yale manta yake yale, tia katika chombo, nenda katupe, sema natupa nguvu zote mbaya, kwa uwezo wa Allah, kuanzia leo niwe ng'aling'ali namna hii. Basi ukishamaliza namna hiyo, anza sasa kutumia dawa hizi kwa ajili ya kuinua wafalme wako. Kwanza kabisa kuna mti huu ambao mshubiri pori, wengine wanaita magaka. Asante sana. Hii clip ni ndefu kwa sababu nataka muelewe vizuri zaidi. Magaka haya ni mazuri sana. Magaka haya ni shubiri pori wanaita twanga twanga. Haya magaka yanasaidia sana katika kuinua nguvu, na magaka haya na wapendi somo tena, ni mazuri sana katika kumfunga mtu anakufatafata. Magaka haya ni mazuri sana kama una fangasi ambayo imegoma dawa, ni mazuri. Mimi nikadibijaga, nilikuwa najikuta mpaka na mai na kisu, umeona, lakini ilinisaidia. Halafu pia uweka mdarasini huyu kama mdarasini na wenyewe pata unga